Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, ikiwa ni Ijumaa nne tulivu kabisa. Bongo One Media tukikujuza magazeti ambayo yametrend kwa siku ya leo Ijumaa nne tulivu. Nikianza na gazeti kubwa kabisa ni gazeti la Ijumaa nne Sports Extra. Katika habari kubwa ya gazeti la Sports Extra unaambia kwamba muuaji Yanga apewa miaka miwili Simba. Muuaji Yanga apewa miaka miwili Simba. Hapa akitajwa Kibu Denis kuongeza mkataba ndani ya Yanga. Unaambia kwamba chuma cha Yanga hiki hapa. Chuma cha Yanga hiki hapa. Jezi namba 6 ni mali yake. Jezi namba 6 ni mali yake. Kuhusu kukaba, kupiga pasi ni balaa. Ni mchezaji ambaye tayari nishakujuza taarifa zake tokea jana. Mchezaji ambaye ndiye anatajwa zaidi kutrend katika mitandao ya kijamii atakayechukua jezi namba 6 ndani ya Yanga. Anatokea katika nchi ya Ivory Coast katika klabu ya ASEC Mimosas. Katika majuu Ulaya huko, Arteta afichua sababu za kubeba mastaa wa Manchester City. Simba ya sajili beki Kisomi. Simba ya sajili beki Kisomi. Gamondi aanza kazi rasmi Yanga. Huyo ndo kocha mpya wa timu ya Young Africa, ni kwamba tayari rasmi ameanza kazi. Simba yatangaza siku ya kumwaga rasmi Jonas Gerard Mkude. Tukihamia katika gazeti lingine, gazeti la Ngulumo. Gazeti la Ngulumo Sports, habari kubwa inasema hivi: Chama Zimbwe JR Kapombe wala mikataba minono. Simba Mkamerun Dirdan. Simba na Mkamerun Dirdan mwenyewe afunguka mapenzi yake Simba, ni beki katili pacha wa Inonga. Kibu Denis aahidi makubwa Msimbazi. Kibu Denis aahidi makubwa Msimbazi. Tukitazama gazeti la Ngulumo Sports, habari tena inasema hivi: Simba kipa Mbrazili wafikia patam. Luis Jose Miquissone akili yote iko Simba Sports Club. Kocha Simba anasa bonge la beki Sako, kwamba Sako anasema hivi, nitajifikirisha Simba, kwamba atajifikirisha Simba. Ni mambo makubwa sana ambayo yanaendelea katika gazeti la Ngulumo Sports. Tukitazama gazeti lingine ambalo limetrend zaidi katika habari za michezo ni gazeti la Majira ambalo lina habari za michezo sambamba na habari za burudani. Katika gazeti la Majira, habari za michezo na burudani, habari kubwa iko hivi: Simba kushusha nondo za kazi kupiga kambi Ulaya. Simba kushusha nondo za kazi kupiga kambi Ulaya. Kumwaga Mkude kwa heshima, Yanga haikuwa rahisi kumpata kocha. Habari kubwa iko katika gazeti hilo, na hapa unaona wanaelezea Simba kumwaga Jonas Gerard Mkude kwa heshima kabisa, na inadaiwa kwenda kutua kwa watani zao wa jadi upande wa Yanga. Katika gazeti la Mwana Sports, kata kiu yako ya michezo, habari na burudani, habari kubwa inasema hivi: sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz. Basi nitaomba ujue habari hii kwa kufungua gazeti na kurasa za ndani kabisa. Ni Mwana Sport siku ya leo Jumanne. Habari nyingine katika gazeti la Mwana Sports inasema hivi: sasa itakuwaje Mkude apewa mkataba Yanga, abadili kikosi cha Yanga? Kwamba Mkude sasa itakuwaje amebadili kikosi cha Yanga cha Gamondi ambaye ndio kocha mpya wa Young Africa. Inadaiwa kuna mtu atakwenda kuiachia nafasi na kushikiliwa na Jonas Gerard Mkude. Aliyeondoka Simba amtaja Firi. Aliyeondoka Simba amtaja Firi. Haya mambo yanazidi kwa magumu. Huyu G anatisha nyie, kwamba huyu G anatisha nyie. Usajili wa Azam ulifeli hapa. Hayo ndo magazeti ambayo yametrend katika mitandao ya kijamii. Ni gazeti la Mwana Sports, Majira, Ngulumo Sports pamoja na Sports Extra Jumanne. Kwa habari hizi na nyinginezo, usiache kusubscribe Bongo One Media ili wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. See you next time. Bye bye.